Kama mdhamini, lakini naweza kusema kwamba timu zimejitahidi kwa kuanzia jana na mchezo pia tumeona wa leo. Kwa hiyo tunatarajia kwenye raundi ya pili timu zetu zinaweza zikafanya vizuri, ni kwenda kufanyia tu makosa madogo madogo ambayo yameweza kufanyika.
Kwa namna unavyoona mtani anatoboa South Africa.
Mtani anaweza kutoboa South Africa kwa jinsi nilivyoangalia. Unajua ana advantage kwa sababu leo hajacheza Pacome, hajacheza Yao Yao, hajacheza pia Aucho, umeelewa? Kwa hiyo na uhakika wale nao kama wakipata nafasi wakacheza wakiwa fit kule watapata mshtuko, wataona hawa kina wachezaji hao ambao hawajacheza leo. So na bado ni ushindi kwa Yanga tena.
Unaweka asilimia ngapi ya kufuzu?
Simba advantage yao pia wameshacheza sana pale Egypt. Kwa hiyo ni kujipanga tu game plan. Jana nafikiri jamaa walipata goli la mapema ambayo kidogo ikawa kwenye kufight kurudisha goli. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa, kumbuka, wanacheza wanaitafuta fainali ya tano. Kwa hiyo wana uzoefu kidogo. Kwa hiyo nafikiri uzoefu jana ndio, lakini na imani bado Simba ina nafasi kubwa.
Unahisi serikali
Kwa performance ya leo, pengine nadhani Yanga katika mchezo wa marudiano watakuwa na nafasi ya kuweza kufuzu dhidi ya Mamelodi Sundowns wakiwa ugenini.
Ya, wanaweza kabisa 100%. Kama nilivyokuambia wana wachezaji watatu ambao ni key players wa timu ambao hawajacheza leo. Kwa hiyo badilisha matokeo kule.
Matokeo leo kwa mtani ni kama cha jana, nafasi lakini hazikugeuka kuwa magoli. Unadhani nini wachezaji wetu waongee kwenye mechi za kuja?
Wachezaji bado kama wanavyosema ni kufanyia tu kufanyia makosa yale yalofanyika. Asanteni jamani.
Leo umekuja kumsapoti mtani na akatoa suluhu ya bila kufungana. Kwako wewe unahisi mtani alishindwa sehemu gani?
Sawa sawa. Kwangu mimi kwa binafsi nilipoona shida ilikuwa shida ilikuwa kwa uchezeshaji. Maanake kiungo namba 10 nafasi hapa Pacome imeonekana kwa sababu alikosekana mtu wa kupush mechi. Yaani maanake anashika mpira na dribble anaenda kwenye maeneo ya hatari, alikosekana. Kwa hiyo Aziz Ki alifeli. Kwa hiyo maanake nafasi hapa Pacome imeonekana bado ilikuwa wazi.
Na pia nafasi ya forward tumeona kabisa magoli wanapata nafasi lakini wanashindwa kutumia.
Sawa sawa. Changamoto unajua sisi timu zetu za Tanzania zote mbili kwa msimu huu hatuna maforward wa kutegemea. Ndio changamoto tulionao. Kwa hiyo hatuwezi tukawaangalia sana maforward kwa uwezo wao walionao, wakina Mzize, wakina Msonda wametosha, wamecheza kulingana na uwezo wao ulivyo.
Unafikiri nani timu zetu za Tanzania zimeshatoka?
Kiuhalisia mimi ni mwana Simba. Kulingana na jinsi tunavyojua hizi timu, nafasi zetu zimeishia hapa.
Lakini mtani alisema Young Africans alisema kwamba wana uwezo wa kumtoa Mamelodi Sundowns.
Maneno unajua kwenye mpira maneno ni kawaida. Kila mtu anaweza kaongea kulingana na jinsi anavyojua, lakini tunaangalia uhalisia kwenye pitch. Angalia jamaa walivyocheza, wamecheza wamerelax. Maana yake hawajapata nafasi yani hawajatumia sana nguvu kucheza mechi ya leo. Wamecheza tu wanaangalia wanafanyaje, walikuwa wanategea.
Shida Mamelodi ilikuwa ipo sehemu gani?
Wale tu walikuja tu kurelax, walikuwa ni relax tu. Game walifanya tu game wamefanya ni kupata, unaona nataka tu draw.
Naomba nimjibu. Wewe mjomba, sisi Yanga hapa. Huyu kutoka katoka yeye Simba. Yaani wao ndio wametoka. Ila sisi tuna makasiriko na hizi mechi. Tunataka tuwaonyeshe mwaka huu sisi ni akina nani. Unaona leo?
Ungeonyesha leo, mbona leo hujaonyesha wewe kwamba wewe ni nani?
Unaona leo? Leo wewe tulia bana, wewe ushatoka. Sisi leo tuona mafundi hao. Huyu ashatoka. Ashatoka yeye makasiriko tu. Haya makasiriko. Sikia, sikia. Unaona leo kulikuwa na mafundi hao watatu hawapo. Umeelewa? Wale unasikia Mamelodi wale, sisi tumewaonyesha tu. Tunaonyesha tu kwamba nyie tunakuja kwenu. Sisi tunaenda kupiga mbili. Mbili bila. Mimi niko hapa.
Sasa kama hapa umeshindwa kumfunga, unaweza kwenda kumfunga na South Africa?
Unajua sisi hatujawahi kucheza na Mamelodi, si ndivyo eh? Leo si ndo mara ya kwanza toka mwaka 2021, si ndivyo eh? Leo ndo tumekutana mara ya kwanza. Mamelodi sasa hivi wako vizuri kupita maelezo, Mamelodi wako vizuri, si ndio? Kwa hiyo sisi tushakuwa ni timu kubwa sana, tumeimprove sana. Angalia watu waliocheza.